CCM.
Kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya Kaliua na kupunguza adha ya kufuata huduma hiyo ya afya wilayani Urambo, halmashauri iliamua kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya kwa kutumia fedha zake za mapato ya ndani, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lengo likiwa ni kusogeza huduma za afya kwa wananchi. Hadi sasa halmashauri imeshajenga na kukamilisha majengo mawili ambayo kwa sasa yanafanya kazi na kutoa huduma kwa wananchi. Majengo hayo, la kwanza ni jengo la utawala lililojengwa kwa shilingi milioni 330. Pili ni jengo la wodi ya wazazi iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 385. Pia kuna uendeleaji wa ujenzi wa hospitali ya wilaya. Baada ya yale majengo kuendelea kutumika, ikabidi sasa uendeleaji wa majengo uendelee ili kujenga wodi na maeneo mengine. Mapokezi ya fedha kwa mwaka 2019 na 2020. Katika mwaka wa fedha 2019 mwaka 2020, Halmashauri ya wilaya Kaliua ilipokea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa miundombinu kama ifuatavyo. Chanzo cha fedha kilichopokelewa na majengo yaliyotakiwa kujengwa kwa wakati huo. Chanzo cha fedha kwa upande wa ruzuku ya miradi kutoka serikali kuu, kiasi kilichopokelewa ilikuwa milioni 500, ambayo majengo yaliyotakiwa kujengwa ilikuwa ni ujenzi wa jengo la OPD, maabara na kichomea taka. Kulikuwa na chanzo cha fedha cha mfuko wa pamoja wa afya ambao tulipokea milioni 135 ambayo inatumika katika ujenzi wa jengo ya wodi ya watoto, utaona pale mbele. Pia kulikuwa na fedha, chanzo cha fedha kingine ni mpango wa malipo kwa ufanisi ambao tulipokea milioni 38 ambao inatumika kujenga duka la dawa. Utaliona liko pale mbele. Utekelezaji wa mradi huu kwa mapokezi ya fedha mwaka 2019.
Na kamati ya siasa ya mkoa, lakini nitoe pongezi kwa mkuu wa wilaya pamoja na timu yako ya madaktari, lakini kupitia mwenyekiti mkuu wetu wa mkoa kwa kuutuliza mkoa wetu. Ninaamini tunakwenda vizuri. Kwanza niwapongeze kwa uaminifu wenu, pesa zimetumika vizuri. Hata tukiangalia tofali lililovunjika limevunjika kihalali, hakuna ungaunga. Majengo ni mazuri. Nimemsikia RMO anasema yale mambo muhimu tumepata wodi ya wazazi ilikuwa ni tatizo. Mzazi alikuwa akipata ujauzito kashikwa uchungu kutoka Kaliua mpaka Urambo alikuwa akijifungulia njiani, lakini niwapongeze kwa kazi nzuri mliyofanya. Lakini pia kwa watoto, nimesema tuna majengo ya watoto. Mtoto alikuwa akishikwa homa kali mpaka inaweza kumtikisa kutoka Kaliua mpaka kufika hospitali ya wilaya ya Urambo, mtoto alikuwa anaweza kupoteza maisha. Lakini mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa jitihada zenu. Muendelee kushikamana, muendelee kuwa wamoja ili muijenge Kaliua yetu. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, lakini kwa jitihada ya DC na uongozi mzima mliokuwepo sasa tumeona mafanikio. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya, hongereni sana. Naendelea kuwaamini mkishikamana pamoja, haya yaliyobaki muda mfupi tu mtakamilisha na hospitali yetu iweze kukamilisha. Niwapongeze, mshikamane. Naamini pesa mnazitumia vizuri, muendelee kuzitumia vizuri. Mkimaliza basi mtatengeneza tena miradi mingine ambayo haijakamilika, muweze kuwa na hospitali ambayo inaweza kuwa hata hospitali siku nyingine tukasema ya rufaa, mkitengeneza vizuri na ikiwa ina vitendea kazi vya kutosha, inawezekana mkaweza kufanya operation hapa mkamaliza, mkaweza kufanya chochote kile kikubwa ambacho msiende hospitali kubwa ya mkoa mkaweza kumalizia hapa. Mimi niwaombe mpate afya njema na mshikamane, muweze kufanya kazi yenu vizuri. Mko vizuri, hongereni sana.
Tunaamini sisi ni serikali. Kwa hiyo maeneo yote haya, sijui kwanza ile eneo limepimwa, ili eneo tunalojenga hospitali limepimwa, yani mmepata hati au tunasema kwa sababu ya hospitali ya wilaya kwamba ni la serikali tunamiliki kama halmashauri.
Na hati ya
Kwa hiyo mimi nishauri DMO na mkurugenzi apimwe na hati ichukuliwe kabisa eneo hili na ukubwa wake, ili kusudi tuwe na usalama na eneo letu. Ilikuwa ni ushauri.
Mkabili.
Labda kabla hatujaanza kutembea, mimi nilikuwa na ushauri wa mambo yafuatayo. Kwanza, nakubaliana na mikakati yenu kwamba vifaa vyote vinunuliwe mapema, inaweza ikasaidia licha tu ya kuvipata kwa bei rahisi, lakini hata kama mkichelewa katika ule mfumo wa mahesabu mwaka wa fedha zinarudishwa, hawarudishi simenti na mato na mabati wala signboard. Kwa hiyo mtakuwa mna vifaa, mtaendelea na kazi. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo. Lakini la pili ambalo sikuliona kwenye taarifa lenu, lakini naona ni muhimu kwa eneo tulilopo, ni uzio. Eneo letu hili ni wazi sana na kuna wenyeji wa asili walikuwa hapa wanatumia maeneo haya. Tusipopiga uzio mapema tutaweza kuleta migogoro na jirani zetu. Kwa hilo la uzio kwa naona tuliweke vizuri sana, ama kwa mapato ya ndani ama kwa bakaa itakayosalia kule, basi tuiombee utaratibu unaostahili kufuatwa ili turuhusiwe tupige uzio wa maeneo yetu yote. Nafikiri niwapongeze sana mkurugenzi kwa kazi ile ya kujipatia mapato ya ndani, na mimi najua mnayapataje kupitia kilimo. Kwa hiyo endelezeni kusimamia misingi ya kuingiza mapato ya ndani. Mapato ya ndani yanasaidia sana kufanya kazi kabla ya yale ya kitaifa. Na mapato ya ndani yanasaidia kujenga hamasa kwa wananchi wakiona kwamba wanajitolea kazi zao, ushuru wao unafanya kazi.
CCM, CCM.